Hallelujah.
Haleluya!
Look at this, somebody.
Tazama hii mtu,
Spiritual childhood,
utoto wa kiroho
which comes from operating in only the basic level
unaotokana na kutenda kazi katika kiwango cha chini tu cha upako,
of the anointing, the minimum level of the anointing of the Holy Spirit.
kiwango cha chini kabisa cha upako wa Roho Mtakatifu.
That spiritual level,
Hicho kiwango cha kiroho
which is so small, cannot withstand storms,
ambacho ni kidogo sana, hakiwezi kustahimili mawimbi
and it leads to compromising the Christian walk.
na kinasababisha kulegeza mtembeo wa Ukristo.
That's why it is hazardous, it is dangerous to the lives of the five foolish virgins,
Na ndio maana ni cha hatari kwa wanawali watano wapumbavu,
because it will not permit them to enter the kingdom of God.
manake hakitawaruhusu waingie katika ufalme wa Mungu.
It is dangerous to them to the extent that it makes them be comfortable as spiritual infants
Ni cha hatari kwa kiasi ya kwamba kinawafanya wastarehe tu kama watoto wa kiroho
in the flesh.
katika mwili.
So they have come from out,
Hivyo basi wamekuja toka nje,
did not grow in the Spirit of the Lord,
hawakukuwa katika Roho wa Bwana,
and were essentially not transformed.
na basi kimsingi hawakugeuzwa.
No wonder in verse 11 of Matthew 25,
Na ndio maana katika mstari wa 11 wa Mathayo 25,
later the others also came. "Sir, sir, they said, open the door for us.
baadaye wale wanawali wengine nao wakaja, wakaita mlangoni, Bwana, Bwana, tufungulie mlango.
But he replied, I tell you the truth, I do not know you.
Lakini yeye bwana harusi akawajibu, Amin, amin nawaambia, siwajui ninyi.
How can the Lord say he does not know them? What is the message he's giving to you today?
Je, yawezekanaje ya kwamba Bwana aseme kwamba hawajui? Ni ujumbe upi ambao Bwana anawapatia leo?
He's saying that if you continue operating in spiritual childhood,
Anasema ya kwamba ikiwa utaendelea kuishi katika utoto wa kiroho,
spiritual infancy,
uchanga wa kiroho,
with the basic level of the anointing of the Holy Spirit,
na kiwango cha chini tu cha upako wa Roho Mtakatifu,
without receiving more,
bila ya kupokea zaidi,
then the spiritual transformation that is supposed to have taken place as you walk with that lamp
basi kugeuzwa kwa kiroho kulikopaswa kutendeka unapotembea na taa hiyo
in the waiting process in the darkness,
katika zile hatua za kungojea gizani,
the spiritual transformation
kule kubadilishwa kwa kiroho
will not take place in you.
hakutatendeka ndani yako.
So essentially, you will not be wearing the identity of Christ.
Na basi kimsingi hautakuwa umevalia kitambulisho cha Kristo.
No wonder he cannot recognize you at the gate, at the door.
Na ndio maana hawezi kukutambua pale langoni, kwenye mlango.
He can be able to boldly tell you, to tell you the truth, I do not know you.
Anaweza kwa ujasiri na kwa waziwazi kukwambia, amin, amin nakwambia, sikujui wewe.
So that comes out of failure to go through spiritual transformation.
Basi hiyo inatokana na ukosefu wa kupitia kugeuzwa kwa kiroho.
And spiritual transformation
Na huko kugeuzwa kwa kiroho
can only take place through the authority and the anointing of the Holy Spirit.
kunaweza tu kutendeka kupitia mamlaka na upako wa Roho Mtakatifu.
But even the foolish virgins are operating under the Holy Spirit.
Lakini kumbuka kwamba hata hawa wanawali wapumbavu wanatenda kazi chini ya Roho Mtakatifu.
Isn't that the mystery now?
Si jameni, hiyo ni ajabu sasa.
That means
Hiyo inamaanisha
spiritual transformation
mabadiliko ya kiroho
requires
yanahitaji
an added level of the anointing of the Holy Spirit.
kiwango cha zaidi cha upako wa Roho Mtakatifu.
Because there are certain decisions
Manake kuna maamuzi fulani
that the bride of Christ has to make
ambayo biharusi wa Kristo inambidi afanye,
that have to be far removed from the physical decisions of the world.
ambayo ni lazima yawe yametengwa mbali kabisa na maamuzi ya kiasilia ya duniani.
There are certain changes
Kuna mabadiliko fulani
in this spiritual transformation
katika haya mabadiliko ya kiroho
that the perfect bride of Christ
ambayo biharusi mkamilifu wa Kristo
has to go through,
ni lazima apitie.
decisions
Uamuzi
that may be unpopular to the flesh,
ambao huenda uwe si wa kawaida kwa mwili,
that may not make sense to the physical realm,
ambao huenda usiwe wa maana kwa maeneo ya kijinsia,
that requires that she transitions into the spiritual realm.
unaohitaji ya kwamba kanisa likageuzwe na kuingia katika maeneo ya kiroho.
That means she needs to move to the next level of the anointing of the Holy Spirit.
Hiyo inamaanisha kwamba kanisa linapaswa kusonga kiwango kifuatacho cha upako wa Roho Mtakatifu.
That's why that minimal level yields infancy,
Ndio maana hicho kiwango cha kimsingi kinazalisha utoto,
spiritual childhood,
utoto wa kiroho
which is actually hazardous, toxic to the five foolish virgins,
ambao kwa hakika ni wa hatari, wa kufisha kwa wale wanawali watano wapumbavu.
to the church we are seeing today in the world.
Kwa kanisa tunaloona leo hii kote duniani,
The infant church where women can walk in with a miniskirt
kanisa changa ambamo wanawake wanaweza kuingia na skati fupi fupi
without even asking and saying, just a moment, if the other religions cannot do this,
pasipo kujiuliza na kusema kwamba ngoja kidogo, ikiwa madini mengine hayawezi kufanya hivi,
how about I that serves the Holy One of Israel, the one and only true God?
na je mimi ninayemtumikia Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa pekee na wa kweli,
How can I even put on like this?
nawezaje hata kuvalia hivi?
But listen, something else here, somebody.
Lakini sikiza kitu kingine hapa mtu.
This spiritual childhood
Huu utoto wa kiroho
that the five foolish virgins were in
ambao wanawali watano wapumbavu walikuwa ndani,
is also toxic, is also hazardous and dangerous
pia ni wa kufisha na ni wa hatari
to the other Christians around her.
kwa Wakristo wengine walio karibu naye.
Why am I saying so?
Kwa nini nasema hivyo?
Because at the time when everybody's trimming their lamps,
Manake wakati ule ambao kila mtu anatengeneza taa zake,
because the midnight hour is here,
manake saa 6 za usiku ziko hapa.
you know every day that when you are burning a lamp
Wajua kila siku ya kwamba ikiwa umewasha taa
and the oil becomes exhausted
na mafuta yaje yakwishe
in that midnight hour,
katika hiyo saa 6 za usiku,
if you don't have the midnight oil to begin to burn,
ikiwa hauna mafuta ya saa 6 za usiku ya kuweka kwa tai wake,
then you'll start burning the wick.
basi utaanza kuchoma utambi,
And then it becomes sooty, begins to give smoke. People,
alafu utaungua na kuanza kutoa moshi, na watu wataanza kukohoa.
People begin to cough in that room.
Watu wataanza kukohoa katika hiyo nyumba.
That means the quality of the light that the lamps of the five foolish virgins were giving
Hiyo inamaanisha kwamba dhamani ya mwangaza ambao taa za wanawali watano wapumbavu zilikuwa zinatoa
in that peak season, peak time, when performance is a key factor,
katika huo wakati wa kilele, wakati nyeti kabisa ambao utendaji ni jambo la maana,
becomes compromised.
inalegezwa.
The flame they have will be mixed with dark, with smoke now, soot.
Moto walionao utakuwa umechanganyishwa na moshi sasa,
And many people nearby will cough,
na watu wengi walio karibu watakohoa.
become toxic,
Itafanyika ya sumu,
pollute people.
itachafua watu.
And that's what you see in the church today.
Na hicho ndicho uonacho kanisani leo.
That's why they say, don't worry.
The Lord does not look at your dressing, He looks at your heart.
Na ndio maana wanasema kwamba usijali, manake Bwana hatazami mavalio yako, anatazama moyo wako.
That's why they can be able to go into a very dangerous bandwagon,
Na ndio maana wanaweza kuingia katika gari la hatari sana.
a dangerous caravan. They can all jump on a dangerous horse, thinking that the Lord will not hold them accountable to Matthew chapter 5,
Wanaweza kuingia katika msafara wa hatari kabisa, farasi wa hatari kabisa, wakifikiria kwamba Bwana hatawaita kutoa hesabu juu ya kitabu cha Mathayo mlango wa 5
verses 27 on.
mstari wa 27 kuendelea,
Whoever looks at a woman and lusts at her has already committed adultery with her.
inayosema kwamba yeyote anayemtazama mwanamke na kumtamani kingono tayari amekwisha kuzini na yeye.
So they begin to write off the scripture. They say, don't worry.
Kwa hivyo wanaanza kupuzilia mbali maandiko na kusema kwamba usijali,
The Lord, He looks at your heart, not your dressing.
Bwana anatazama moyo wako wala si mavazi yako.
And yet we know very well that the Lord will hold them accountable.
Na ili hali twajua vyema kabisa kwamba Bwana atawaita kutoa hesabu.
Somebody, do you hear me here?
Mtu je, wanisikia hapa?
That is what I mean by the toxic nature,
Hicho ndicho namaanisha na ile asili ya usumu,
the dangerousness
ule uhatari
of the light,
wa nuru
of the spiritual childhood of the five foolish virgins
ya utoto wa kiroho wa wale wanawali watano wapumbavu
that did not have the anointing oil
ambao hawakuwa na mafuta ya upako
at the peak season,
katika majira ya kilele,
that now the smoke they emit, the light they emit is mixed with darkness,
ya kwamba sasa mwangaza wanaoutoa umechanganywa na giza,
it is sooty, it is smoky.
umejaa moshi.
When you enter that room, many people ask, wow, is there no light in this room?
Ukiingia katika chumba hicho, watu wengi wanauliza kwamba wao, yani hakuna mwangaza katika chumba hiki?
No, but there is light. We've lit the candle.
Alafu ataambiwa kwamba la, lakini kuna mwangaza, si tumewasha mshumaa.
How come it's so dark? What's happening with this candle today?
Yawezekanaje kwamba ni giza hivyo? Nini kinautendekea mshumaa huu leo?
Because darkness begins to mix with their light.
Manake giza linaanza kuchanganyana na mwangaza wao.
So they don't reflect the true light and life of Christ.
Kwa hivyo hawaangazi mwangaza wa kweli na uzima wa Kristo.
And yet that is the most critical time
Na ili hali huo ndio wakati ulionyeti zaidi
when they have to give the mirror image of Christ.
wanaopaswa kutoa umbo la kioo la Kristo.
That is when there is so much evil on earth.
Hapo ndipo kuna uovu mwingi zaidi duniani.
That's when the midnight storms are coming now.
Na hapo ndipo mawimbi ya saa 6 za usiku sasa yameibuka
And they need to perform.
na wanahitajika kutenda.
Let me bring it to another level.
Wacha niwaleteni kwa kiwango kingine.
Spiritual infancy and childhood,
Uchanga wa kiroho na utoto wa kiroho
which is typified, characterized by the five foolish virgins,
ambao unadhihirishwa na wale wanawali watano wapumbavu,
also creates what we call immunity to the gospel.
pia unasababisha kile kinachoitwa ugumu kwa Injili.
I want to bring you now even deeper.
Nataka niwaleteni sasa hata kilindini zaidi.
These are the people that are so immune to the gospel that they will say things like, don't worry, just put on that miniskirt. The Lord, He does not look at your physical dressing.
Hawa ni watu walio wagumu sana kwa Injili kiasi ya kwamba watasema vitu kama vile, usijali, we valia tu hicho kimini, manake Bwana haangalii mavazi, anaangalia moyo wako.
He looks at your heart.
Hutazama moyo wako.
Don't worry, you can just fall in sin and come back.
Ati usijali, waweza tu kuanguka kwa dhambi na urudi.
Because once the Lord died for you, there's so much grace, there's so much love,
Manake bora tu kwamba Bwana alikukufia, kuna neema nyingi sana, kuna upendo mwingi sana,
there's so much peace,
kuna amani nyingi mno, kuna uponyaji mwingi sana.
there's so much healing. Without knowing that Romans chapter 6,
Pasipo kujua kwamba Warumi mlango wa 6,
the Holy Spirit asks,
Roho Mtakatifu anauliza
should we continue in sin? Should we just continue sinning so the grace may increase?
ya kwamba je, na tuendelee kutenda dhambi ili ya kwamba neema iongezeke?
And the answer is absolutely not.
Na jibu ni kwamba la hasha.
Let me bring it to another level, somebody.
Wacha niwalete kwa kiwango kingine mtu.
We know that the wick
Twajua kwamba
that is burning, that is sucking the oil
utambi unaonyonya mafuta unaowaka
from where the oil is and giving the flame,
toka mahali mafuta yalipo na sasa kutoa mwangaza ni moyo wako.
is your heart. And we know that when the wick has been shredded, they are thinner,
Na tunajua kwamba wakati utambi umegawanywa, umekuwa mwembamba,
it burns better
unawaka bora zaidi
than a wick which is a whole stump of stalk.
kuliko ule utambi ambao ni mnene kabisa.
That means when Jesus was crucified,
Hiyo inamaanisha kwamba wakati Yesu aliposulubiwa,
he essentially crucified the heart of the church.
kimsingi aliusulubisha moyo wa kanisa.
It is the heart that Jesus ever died for. There is nothing else he died for.
Ni moyo tu ambao Yesu aliufia. Hakuna kitu kingine chochote alichokifia.
He died for your heart.
Aliufia moyo wako.
So when he crucified the church
Na hivyo basi alipolisulubisha kanisa
on the cross at Calvary on that day,
msalabani Kalvari katika siku hiyo,
essentially he crucified the heart, the sinful desires of the heart.
kimsingi aliusulubisha mwili, tamaa za dhambi za mwili.
So the heart was shredded into a wick.
Basi moyo ukasagwasagwa kuwa kitambi,
The more shredded, the better.
na zaidi ulivyogawanyishwa ndivyo bora zaidi.
And when the shredded wick touches oil,
Na wakati ule utambi uliogawanyishwa gawanyishwa unapogusa mafuta,
it has a higher efficiency of sucking the oil.
una uwezo wa juu kabisa wa kunyonya mafuta.
And when you light it up first,
Na wakati unapouwasha kwanza,
it will give a huge flame that is not very efficient.
utatoa moto mkubwa kabisa ambao si mzuri,
And then later the quality of the flame will improve
na kisha baadaye uzuri wa ule moto utaboreka
and give a brighter flame.
na kutoa moto angavu zaidi.
Now, this wick is supposed to be tapping and filled with the Holy Spirit
Basi utambi huu unapaswa kuwa ukinyonya na kujazwa Roho Mtakatifu
and burning from our hearts outward.
na kuwaka kutoka kwa mioyo zetu kuelekea nje.
And that's why the Lord says,
Na ndio maana Bwana anasema
it is very dangerous for us to remain in spiritual childhood,
ni hatari kabisa kwetu sisi kubaki katika utoto wa kiroho,
not to grow in the efficiency of the light that we give,
kutokukua katika uzuri wa moto tunaoutoa,
the life of Christ we show.
uhai wa Kristo tunaodhihirisha.
It may impair other people, may damage other people.
Unaweza kuwaathiri watu wengine.
Let us look at the life of many, many servants here. The life of David.
Wacha tuangalie maisha ya baadhi ya watumishi wa Mungu hapa. Maisha yake Daudi.
When David, the servant of the Lord, fell to sexual sin,
Wakati Daudi mtumishi wa Mungu alianguka katika dhambi za zinaa,
what did David cry out to the Lord during restoration?
je, Daudi alimlilia Bwana vipi wakati wake wa kurejeshwa?
He said, Lord, create in me a new heart.
Alisema kwamba Bwana, niumbie moyo mpya.
Because he knew that the infected heart
Manake alijua kwamba moyo huo ambao umeathiriwa,
that he was having, which was infected with sexual sin,
ule aliokuwa nao ambao ulikuwa umeambukizwa dhambi za uasherati,
would become detrimental, counterproductive,
utakuwa wa hasara usioweza kuzalisha chochote cha faida.
would become toxic,
Utakuwa wa sumu,
would become infectious,
utakuwa wenye kuambukiza,
would contaminate, become defiling
utachafua, utakuwa wa kutia unajisi
to the hearts of the people that were his subjects and around him.
kwa watu wale waliokuwa chini yake na wale waliokuwa karibu na yeye.
So he cried out for a new heart.
Kwa hivyo akalilia moyo mpya.
That is the immunity to the gospel that becomes too dangerous to the church
Huo ndio ugumu kwa Injili unaofanyika hatari zaidi kwa kanisa,
which is actually self-suicidal to the church,
ambayo kwa kweli ni ya kuliua kanisa lenyewe, maanake haliwezi kuingia.
because she cannot enter. The Bible says only a perfect and holy bride will enter,
Biblia inasema kwamba ni biharusi mkamilifu tu na mtakatifu ataingia, biharusi mkomavu.
a mature bride. And yet we see that this minimum level of anointing
Na ili hali tuwaona kwamba hiki kiwango cha chini cha upako
brings spiritual childhood,
kinaleta utoto wa kiroho,
therefore stunted growth.
na hivyo basi kutokukua.
Some strange comfort takes place between flesh and Christian walk
Kustarehe fulani kwa uongo kunatendeka kati ya mwili na mtembeo wa Ukristo katika kanisa.
in the church. So the Christians become comfortable with sin.
Kwa hivyo Wakristo wanakuwa na amani tu katika dhambi.
No wonder Paul went back to Galatia
Na ndio maana Paulo alirudi kwa Wagalatia
and he asked the Galatians, who has bewitched you?
na akawauliza Wagalatia, je, ni nani aliyewaroga
Ever since you received the Lord,
tangu mlipompokea Bwana?
haven't you received the Holy Spirit?
Je, hamjampokea Roho Mtakatifu?
And they said, we've not even heard that there is the Holy Spirit.
Na wakasema kwamba hata hatujasikia ya kuwa kuna Roho Mtakatifu.
How can that be possible when they needed the minimum level to recognize Jesus is Lord
Hiyo inawezekanaje ili hali walihitaji kile kiwango cha kimsingi ili ya kwamba kutambua kuwa Yesu ni Bwana
and give him their hearts, become Christians?
na kumpa mioyo zao na kufanyika Wakristo?
Which means they are the minimum level of the Holy Spirit,
Kumaanisha kwamba walikuwa na kile kiwango cha msingi cha upako wa Roho Mtakatifu,
even to give their lives to the Lord.
kiasi ya kwamba hata walimpa Yesu maisha yao.
Essentially, Paul was conversationing with them about the added levels of anointing of the Holy Spirit,
Kimsingi Paulo alikuwa anazungumza na wao juu ya kiwango cha ziada cha upako wa Roho Mtakatifu
which they needed to grow into maturity,
walichohitaji ili ya kwamba wakue katika ukomavu
into full stature, telos.
hadi katika kimo timilifu, telos.
In Greek, telos, height, high,
Katika Uyunani telos, yani kimo, urefu,
stature, mature,
kimo, komavu,
so they can enter the kingdom of God.
ili ya kwamba wakapate kuingia katika ufalme wa Mungu.
The same thing to the church today.
Jambo lile lile kwa kanisa siku hizi.
I could essentially ask the church today the same question.
Kimsingi nitaliuliza kanisa swali lile lile siku ya leo.
What is wrong with you?
Je, nini kibaya nanyi?
Why have you remained infants for a long time?
Ni kwa nini mmebakia wachanga kwa muda mrefu?
Haven't you heard that there is the Holy Spirit?
Je, hamjasikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu?
Haven't you heard that there is increased the added latter anointing of the Holy Spirit
Je, hamjasikia ya kwamba kuna kuongezeka kwa upako wa nyakati za mwisho wa Roho Mtakatifu
that would be poured out unto all flesh,
utakaomiminwa kwa wote wenye mwili,
that would redeem you from spiritual childhood,
utakaowakomboa kutoka kwa uchanga wa kiroho,
so you may mature into the full stature,
ili ya kwamba mkomae hadi katika kimo timilifu,
so you may inherit the kingdom of God
ndiposa mkapate kuurithi ufalme wa Mungu
for which you became a Christian in the first place?
ambaye kwa ajili yake ulifanyika Mkristo?
The Lord talks about the toxicity,
Bwana ananena kuhusu ule usumu, uhatari
the danger that is imminent and resident and present within the basic level of the anointing that the foolish virgins were operating under.
ambao uko katika kile kiwango cha kimsingi cha upako wa Roho Mtakatifu ambacho wale wanawali watano wapumbavu walikuwa nacho,
The anointing that would definitely cause them not to enter the rapture,
upako ambao bila shaka utawasababisha wasiingie kwa unyakuzi,
but to be ushered into the tribulation.
lakini kuingizwa moja kwa moja katika dhiki,
Which means they missed the rapture.
kumaanisha kwamba wanaukosa unyakuzi.
And I told you here, and the door was shut.
Na niliwaambia hapa ya kwamba na mlango ukafungwa.
The same thing to the church today.
Jambo lile lile kwa kanisa siku hizi.
What is wrong with you?
Je, nini kibaya nanyi?
Why have you remained infants for a long time?
Ni kwa nini mmebakia wachanga kwa muda mrefu?